Mkulima, unapataje hasara ya mazao wakati kuna bima ya kilimo kutoka NIC Insurance? Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Mheshimiwa Diwani kata ya Lamaiti na Mwenyekiti Halmashauri ya Wilaya ya Bahi ambaye pia ni Mjumbe wa NEC Taifa Chama cha Mapinduzi CCM Donald Simango Mejitii amewaahidi wanafunzi, walimu na wazazi kutengeneza elimu iliyo bora ndani ya Wilaya ya Bahi jijini Dodoma kwa ujenzi wa madarasa pamoja na kutengeneza madawati katika shule zilizopo ndani ya wilaya hiyo ikiwemo shule ya Lukali. Ahadi hiyo ameitoa alipokuwa kwenye mahafali ya kuwapongeza wahitimu wa darasa la saba waliomaliza mwaka huu shule ya Lukali, ambapo Mheshimiwa Mejitii akiwa mgeni rasmi kwenye mahafali hayo.
Tumeunganisha mnyororo na tumepata mafanikio makubwa sana ya elimu kwenye wilaya yetu ya Bahi. Hivi ninavyowaambia, mwaka huu wilaya yetu ya Bahi imeshika nafasi ya pili Tanzania nzima. Kule ndani kuna kazi nimefanya, nilimpeleka naye akachungulia madarasa yetu mawili hapa. Wakina mama fulani waliimba hapa kwamba watoto wetu wanakaa kwenye vumbi, madarasa hayana madawati, lakini pia hayana simenti, lakini tunaita lugha nzuri floor ili, lakini tuelewane wananchi, lazima tuseme simenti ndio tutaelewana, au sakafu. Sasa mimi nilileta mifuko ya simenti ya kwangu na nikatafuta mafundi, Kanyani akanisaidia nikawapata. Kwa hivyo tumepiga floor au sakafu madarasa mawili ili watoto wetu kwa kweli hawana viti, lakini basi angalau wakae kwenye sakafu. Sasa inakuwa inaumiza sana, watoto hawana viti lakini pia wanakaa kwenye vumbi. Mimi diwani wenu nilisema hapana. Tarehe 27 tuna uchaguzi, na hapa kwa sababu mimi ndio huyo huyo samaki anajikaanga kwa mafuta yake, afisa elimu, mimi ndio mwenyekiti wa halmashauri, ndio mjumbe wa NEC mwenye chama chake chenye ilani. Niwaombe ndugu zangu wana Lukali, tulishafanya uchaguzi kipindi kilichopita kwa maana kura za maoni. Tarehe 27 sasa tukawapigie kura.
Kwa upande wake afisa elimu ya awali na msingi Bahi Boniphace Wilson ameelezea mipango mikakati walionayo juu ya kuboresha elimu kupitia shule zilizopo ndani ya wilaya ya Bahi ikiwemo ujenzi wa madarasa na kuongeza viti vya kukalia.
Nashukuru sana wazazi kwa kweli, mimi nasimamia shule za msingi. Halmashauri yetu ya Bahi kama alivyosema Mheshimiwa Mwenyekiti, ufaulu wa mwaka huu tulikuwa tuna 98.4 na ufaulu umepanda kutoka mwaka jana tulikuwa tuna asilimia 97.6, lakini huu ufaulu huu umepatikana kutokana na ushirikiano mzuri wenu ninyi wazazi pamoja na viongozi wa serikali ya kata na kijiji, na ndio maana kata ya Lamaiti wanafunzi wote waliofanya mtihani wamefaulu. Kata hii ina shule tatu, shule zote watoto wamefaulu kwenda sekondari. Na hili ndio jambo ambalo serikali inasisitiza kwamba elimu ya msingi mpaka kidato cha nne ni elimu msingi, yaani ni elimu ambayo kila Mtanzania anatakiwa aipate, na ndio maana serikali inazidi kuongeza madarasa kwenye shule za sekondari kuona kwamba Watanzania wote wanapata elimu ya sekondari. Kwa maana ya kutimiza ilani pamoja na sera ya elimu, kata ya Lamaiti mmefanya kwa 100%. Kwa kukushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa ukarabati wa madarasa. Madarasa nilikuja kabla hajakarabatiwa, watoto kwa walikuwa wanakaa kwenye vumbi ambao ulikuwa hata kuangalia, yani unaona unapata shida unayeangalia. Lakini kwa kuliona hili ninachosema, watoto watakaosoma yale madarasa umewasaidia sana. Wakiangalia walivyokuwa wanakaa kwenye vumbi, leo wanakaa kwenye sakafu, watajiuliza maswali mengi na watakuombea kwa Mungu kuona kwamba endelee kuwa na afya njema na maisha marefu. Hii shule tumeiwekea bajeti ya madarasa 4 mapya, tunasubiri tu fedha zikija. Lakini sio hii tu, Shule ya Lamaiti mmeona pale tunaendelea na umaliziaji wa maboma mliojenga, na nawapongeza sana wananchi wa Lamaiti, mmejenga maboma mawili na yote tumeyamalizia. Hongereni sana. Lakini najua Bankoro kuna changamoto ya vyoo. Tutakapata fursa ya kupata vyoo Bankoro tutaipa kipaumbele kwa ajili ya matundu ya vyoo. Lakini hapa kwa sababu mheshimiwa mwenyekiti amefanya kazi nzuri ya kuhakikisha anafanya sakafu, sisi tumemwahidi kwamba tutawasiliana na mkurugenzi wetu mtendaji kuhakikisha kwamba madawati yoyote tutakayowapata kipaumbele ni Lukali. Mimi nafikiri kwamba lazima tuunge mkono juhudi za wananchi, tukuunge mkono na wewe kuona kwamba tunatekeleza ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi.
Nao baadhi ya wanafunzi, walimu na wazazi walikuwa na haya ya kusema.
Nashukuru sana kwa diwani kutufanyia hivi kazi. Tukopo tunakaa chini, madawati yakiisha tunakaa chini, wengine tunachafuka vumbi, wazazi wetu wanatusaidia kutafuta sabuni. Sasa hivi tunashukuru sana, ametutafutia sabuni, sakafu ametutengenezea darasani. Tunamshukuru sana diwani.
Namshukuru Mheshimiwa Diwani ametuwekea madarasa mawili. Tulikuwa tunakaa katika madarasa ambayo yana vumbi, lakini ametuwekea sakafu. Ninamshukuru sana katika shule yetu hii, ninamshukuru sana, ninasema asante, maana yeye anatupenda sana katika shule yetu ya Lukali. Kwa hiyo tumeanza kuelewa hata masomo, tunamshukuru sana.
Tunamshukuru Mheshimiwa Diwani, amejitahidi kututengenezea haya madarasa na tunashukuru sana, aye na moyo huo huo endelee kutusaidia kututengenezea madarasa. Kama serikali tunaiomba sana ituangalie wananchi wa Lukali, tunahitaji mkubwa sana kutengeneza haya madarasa pamoja na shule ya Lukali. Tunaona walimu walivyokuwa na juhudi kubwa ya kusomesha wanafunzi wetu, wana moyo mmoja wa kuwa na sisi pamoja na wazazi. Kwa kweli tunashukuru sana umoja wao, na sisi wazazi tunashukuru sana kwa tunawapa umoja wa kuwa na walimu.
Mheshimiwa kayaona hayo, amekuja kutengeneza madarasa mawili, kapiga floor. Serikali tunaomba itusaidie, ije iongeze madarasa kujenga madawati pia, wanafunzi wao wanakaa kwenye madawati. Kuna madawati tu shule ya msingi ya Lukali na wanafunzi 900 na kitu, lakini madawati yako 30. Ukiwagawanya katika madarasa yale, wanafunzi wanakaa chini.
Kwa kile alichosema diwani kwamba atatoa madawati na ile floor aliyoifanya pale, tunamshukuru kwa sababu ndio msingi mkuu unaoweza kuinua taaluma, kwa sababu mtoto anapokuwa anakaa chini, maana kwamba ujifunzaji wake unakuwa na changamoto. Kwa maana ya nini? Kwa maana katika hali ile ya kuandika inakuwa inamsumbua mtoto kama mtoto kuandika. Kwa hiyo wanapokuwa wanaboresha ile mazingira, maana kama inamsaidia mtoto pia kuipenda shule, kuangalia mazingira ya shule yanaonekana mazuri, lakini mtoto anapofika shuleni anakuta mazingira ya shule sio salama, maana kama inakuwa inamvunja moyo pia katika njia ya ujifunzaji inakuwa ngumu kwake. Kwa hiyo kwa maana hiyo alichosema diwani, mheshimiwa diwani, kwamba ataleta madawati na pia floor aliyoifanya pale, ukarabati aliofanya ni kichocheo kizuri kwa watoto kujifunza.
Watumishi wa umma wamejipanga vizuri kuhusu elimu. Tumedharauliwa sana na kusemwa semwa sisi wagogo. Mdharau mwiba mguu huo tatende, aliyelala usimwamshe utabezi mwenyewe. Mwaka kesho tunakanyaga moja hiyo,